Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia. Sema nia. Nia, neno la Kiingereza linalotumika kwenye Biblia ile linaitwa mind, lakini neno mind kwa Kiswahili wametafsiri kama akili, japo mimi nataka tulitumie kama ufahamu. Kwa hiyo hiyo ni mind. Nikisema nia Kiswahili, Kiingereza ni mind. Tukisema mind sio ubongo, sio akili tu, lakini vinavyoleta akili kwa ujumla. Inaitwa nini? Ufahamu. So I'm going to talk about mind. Na natamani unisikilize sana kwa sababu hautakuwa kama ulivyokuja. Na ukinisikiliza mara nyingi tukiwa naandika hivyo nasema rudisha nyuma, nenda na speed. Leo tunaenda na speed. Walimu mlioko humu mnafahamu kuna wakati wanafunzi lazima wafanye mtihani wa masaa mawili ndani ya lisali moja. So tunataka tucheki speed walionayo. Speed yako manake inaonyesha unaelewa haraka kiasi gani. Eliza, nimefurahi kukuona. Amen. Sijakuona mwanangu siku nyingi. Barikiwe sana. Unaona na wafahamu sasa ambao. Okay. Are you ready? Okay. Mfumo wa ufahamu unatengenezwa na mambo yafuatayo. Ufahamu wa mtu unatengenezwa na mitazamo ama tunaita attitudes. Sometimes tunakosa maneno mazuri ya kusema, lakini mitazamo ya mtu inatengeneza ufahamu wake. Una mitazamo gani ndiyo inatengeneza ufahamu wa kwako. Tuko sawa? Hii ni Warumi 12. Lakini mpangilio wa ndani ama inner settings, kila mmoja ana mipangilio ya ndani. Kuna vitu viko ndani yako ambavyo ndio vinakuongoza wewe kuwa hivyo ulivyo. Maoni ya jumla, ideas, na yenyewe pia inachangia kwa namna moja ama kuleta aina fulani ya ufahamu. Unawaza nini? Una idea gani? Unakuwa kile unachokiwaza. Si ni sawa? Hiyo ni Warumi 12. Ndio sitahubiri kama ile, ningekuwa nahubiri itoeni miili yenu, itoeni, itoe. Bwana anasema itoe iwe sadaka. Watu hawataki kujitoa. No. The issue is the mind. Na ngoja nikwambie, kama kuna vita kubwa duniani, sio ya mabomu ya nyuklia, sio ya Ukraine na Russia. Vita kubwa mwanadamu alionayo ni dhidi ya ufahamu wake mwenyewe. Vita kubwa mwanadamu alionayo haiko nje, iko ndani yake. Na laiti mtu angelijua kwamba kuna vita iko ndani yake na anatakiwa kuishinda, tusingeona haya yote yanayotokea. Okay. Mawazo ama perceptions. Kuna tofauti ya perception na thoughts. Sasa Kiswahili kinatunyima raha, kinatupa tu neno moja linaloitwa mawazo. Lakini attitude na perceptions ni tofauti. Perception zinaonekana, ukisema perception ndio kama mitazamo, sio? Ni kile unachowaza alafu kikaleta mtazamo. Umeona hiyo tofauti? Attitude ni kile unachowaza, ni ule mtazamo. Sasa unachokiwaza kikaleta mtazamo, perception inazaa attitude. Nini tunasema? Mawazo yanaleta nini? Mitazamo. Unachokiwaza unasema, kwa hiyo alikuwa kwa hiyo alivyokuwa ananisema, na amenisema muda mrefu. Kwa hiyo amenionaje? Unaona, unaanza kupata nini? Tuko pamoja. Lakini Mfumo wa ufahamu pia unatengenezwa na tabia. Tabia, nitakuonyesha tabia zinavyotengenezwa huko mbele. Sitamani kusinzia wakati somo linaendelea. Tabia mbalimbali. Tabia yako ndio inatuambia ufahamu ulionao. Si ni sawa? Mtoto mtundu kweli, tutajua ufahamu wake ukoje. Kwa kabla mtoto hajaitwa mjinga, kuna aina ya ufahamu alionao. Si ni sawa? Yes, we know. Huyu kijana hovyo kabisa, kuna namna anachojua. Hata ulivyo hapo ulivyo, mwangalie mwenzako, mwambie hata ulivyovaa, mwambie aelewe, mwambie hata ulivyovaa ni kwa sababu ya aina ya ufahamu ulionao. Alafu mwambie light ungelijua. Kwa hiyo the first judgment, hukumu ya kwanza haiko kwenye kinachoonekana. Hukumu ya kwanza ipo kwenye kisichoonekana ambacho kinaitwa nini? Ufahamu. Talk to me. Amen. Hello. Yesu alikuwa hapendi kweli watu wanao wenye hisia hisia. Alikuwa hapendi. Hapendi. Alikuwa anataka sana watu wanaoelewa. Sababu ndio sababu ilimfanya akae muda mrefu. Kwani hisia zimekusaidia nini tokea umeokoka? Leo ibada ilikuwa moto. Nyie, hapana, yale mahubiri ni kiboko. And then what next? Umebaki vile vile. You're useless. Sema tabia. Okay. Maisha yetu yanatawaliwa na mfumo wa ufahamu. Maisha yetu yanatawaliwa na mfumo wa ufahamu. Kwa usimlaumu mtu kwanza. Hicho ndicho alicho nacho, ndicho anachokijua. Yaani vile anavyoonekana ni matokeo ya anachokifahamu. Na wewe unavyoonekana ni matokeo ya unachokifahamu. Unafahamu nini? Tuko sawa? Kwa hiyo hapa kila mmoja ana ufahamu wa namna yake. Unafahamu nini? Hiyo ndio itakuwa matokeo ya maisha yako. Hauwezi kuishi nje ya usichokifahamu. Nikuthibitishie, hata kula unakula unachokifahamu. Siku utakapoenda kwenye mgahawa wa Kikorea wakakuletea nyoka, wakakwambia hii ndiyo msosi ya kwetu, utasema nyie nyoka, wakati wewe hujui kwamba nyoka ni mboga tamu. Halo, halo, jamani, halo. This is very important. Maisha yetu yanatawaliwa na mfumo wa ufahamu tulionao. Are you ready? Tuendelee kidogo. Okay. Mithali 23 mstari wa 7 anasema mtu ajionavyo. Neno la Kiingereza nimelikuwekea pale lililotumika things. Kiswahili inasema ajionavyo, lakini neno la Kiingereza lililotumika linasema things, yani mtu anavyofikiri. Twende pamoja. Mtu anavyofikiri nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo wewe hapo ulipo ndugu yangu ni matokeo ya fikra zako huko ndani. Anasema mtu ajionavyo things nafsini mwake ndani. Neno nafsi kule limetafsiriwa kama heart. Ndivyo alivyo. Hauwezi kuwa tofauti na unavyofikiri. Wangapi ni wafanyabiashara hapa? Hamtaki nitoe baraka? Mama mchungaji peke yake. Wangapi ni wafanyabiashara? Nataka niachilie neno toka kwa Bwana. Biashara yako ni matokeo ya ufahamu wako. Hiyo hamjaitikia au hamjaelewa hiyo point. Yaani unachokijua ndio unachokiuza. Na ukitaka usogelee Bakhresa inabidi ujiongeze ufahamu ufikie kwa Bakhresa, tuko sawa? Ili ufanye kama Bakhresa anavyofanya. Kwa biashara yako hivyo ilivyo, inavyokusumbua hivyo.
Hiyo inavyokubabaisha, hiyo jinsi ambavyo inaungaunga ni kwa sababu na akili yako na ufahamu wako na wenyewe ni wa kuunga unga. Basi tuachane na biashara, tuendelee. Ndoa yako, sema ehe, inavyoungaunga ni matokeo ya ufahamu wa mke na mwanaume ulivyo. Kwa hiyo hivyo kama mnadundana kila siku, ndio akili zenu, ndio mkikomo kilichopo hapo, yani ndio mlivyoelewa, yani ndio mlipofikia, ndio akili zenu. Kila siku mnabishana, ndio ujinga wenu, ndio yani ndio mlivyowaza mpaka hapo. Siku mkijua zaidi, mnaacha, mnaenda viwango vingine. Ufahamu. Sasa mchungaji ataita wanaosumbuliwa na ndoa. Yawezekana ndoa yako ni mwiba, yawezekana ndoa yako unapita jangwani, yawezekana ndoa yako ni migogoro. Unasema Bwana, yatosha, nimezunguka na huyu baba, nimezunguka na huyu mama, yatosha. Oh, Bwana anasema tazama, nafanya jambo jipya. Hilo jipya haliji. Ukirudi nyumbani unakutana na ya zamani tena, unaambia we, si ya mwaka juzi haya. Leo baba kule katabiri amesema mambo, mbona sioni mapya? Ni kwa sababu upya hauko kwenye kutamkwa, upya uko kwenye transformation, mabadiliko ya ufahamu wako. Kwa hiyo mwangalie tena jirani yako, mwambie uko hivyo ulivyo. Si umwambie kwa nguvu, kwa sababu ya unachokijua. Ukitaka kuhama hapo, haihitajiki maombi, unahitaji kujiongeza. Haleluya! So nataka nikuonyeshe kidogo angalau, twende Bible school. Eti nafesh, hebu sema nafesh. Hiyo manake ni nafsi. Hiyo manake ni nini? Anaposema mtu ajionavyo nafsini mwake, nafsi imebeba vitu vifuatavyo. Sasa andika. Nafsi imebeba vitu vifuatavyo. Nafsi imebeba ufahamu, huo tunaoita mind. Lakini nafsi imebeba decision, maamuzi. Lakini nafsi imebeba kitu kinachoitwa hisia. Mambo mangapi haya? Nafsi imebeba mawazo, imebeba hisia na maamuzi. Hayo yote yapo kwenye kitu kinachoitwa nini? Na ndio maana linda sana moyo wako kuliko, kwa sababu mawazo, hisia na maamuzi pamoja yanatengeneza kitu kinachoitwa uzima ama life ama maisha. Kwa maisha ya mtu ni matokeo ya sema mawazo, hisia na machaguzi au maamuzi aliyoyafanya. Mtu anaenda kujinyonga. Wahehe mpo humu? Eh? Mpo eh? Kwa nini anaenda kujinyonga? Anasema mimi haiwezekani, mimi ulivyonifanyia mimi haiwezekani, naenda kujitundika. Ametumia nini? Mawazo katumia? Hajawaza. Ametumia hisia ete. Wangapi huwa wakigombana nyumbani kwao kesi inakuwa ni ya mwaka mzima? Yaani hata wengine asubuhi kabla hamjaja hapa mmegombana eti. Ufahamu unaongozwa na mitazamo ambayo tumeita ni attitudes. Sawa? Mitazamo ipo iliyochoka ama iliyokufa na mitazamo inayokuwa na ambayo pia inamtengeneza mtu awe hivyo alivyo. Wa kwanza, Ninaweza lakini hakuna shida nisipoweza. Kuna watu wako hii na hii tabia eti. Anasema naweza lakini kwani shida nini? Hata nisipoweza kwani nini? Kwani nini? Na huyu naye maisha yake yatakuwa kwani. Sisi Wakaguru tuna neno moja sasa. Ni naki. Yaani we maskini je, usinisumbue, nenda. Hii ni tabia ya watu. Ni tabia watu wanaochoka. Mtu anayekuwa hai anasema ninaweza kujifunza na kufanya ninachotaka. Inawezekana hapa kanisani mchungaji akatangaza fursa au mtu akakuona sasa, hivi unaweza kupaka rangi? Wewe hujawahi kupaka rangi hata siku hii? Hata siku hii? Ujiulize kwa nini kakuangalia kakuuliza unaweza kupaka rangi? Ni kwa sababu anajua unaweza ukapaka. Na ameona uwezo wa kupaka, ila wewe hujui kama unaweza kufanya nini. Sasa, yani mimi sijawahi kwanza tu rangi ko. Mimi sijawahi kupaka rangi kabisa. Eh? Sijawahi kupaka. Sina, yani kwanza ndugu yangu hata usijisumbue. Huyu ni mtu anayekufa. Kwa sababu who knows you? Kwenye kupaka rangi ungeenda kuonyesha kitu kingine ambacho unacho zaidi ya rangi. Mtu anayefanikiwa anasema hivi, ninaweza kujifunza na kufanya ninachotaka. Unataka kupaka rangi? Naenda. Siku hizi kuna YouTube, sawa? Kuna Google, naenda nakaa. Kazi ni lini boss? Wiki 2 zijazo imeisha. Unataka rangi za aina gani? Unaandika. Huzijui, unaandika. Unaenda kwenye YouTube. Alafu unamtafuta mpaka rangi. Mbia bwana kuna tenda ya kupaka? Nitakutoa kidogo. Hujawa bosi. Mbia, sasa tunataka rangi hapa vizuri, sawa? Alafu naambia wewe unavyoona hapa tuchanganyeje? Sasa mimi bwana kwa utaalamu hapa naona tuchanganye. Wewe ndio hujui hivyo. Ila ndio unaelekezwa. Alafu ndio bosi ndio utalipa. Haujui. Kila mtu anachokwambia unaweza kukifanya, unaweza kukifanya. Kuna watu wameshawahi kuambia ninavyokuona wewe, kwa nini usi? Umeshawahi kusikia hiyo mambo? Ukasema we mimi yani sijawahi. Acha, unajipotezea baraka wewe. Mtu anakuja, jamani, huwa tuna namna kule kwetu tunafanyaga. Jifunze kama inafaa, chukua. Kama haifai muangalie. So. Lakini inafaa na unaifanyia. Usiwe wajana. Wewe sio Yesu. Maana yeye ndio yeye yule. Wapi? Wewe jana ulikuwepo? Ndio. Na leo ni tofauti. Unajifanya na wewe ni wewe yule leo, jana na kesho kutwa. Hapa hiyo ni sifa ya Mungu tu. Mimi na wewe tunabadilika, sema amen. Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Asema hivi, kama unafanya kazi kwa bidii ujue ujui. Kuna watu wana mitazamo ya ajabu. Anasema, huyu anapofanya kazi anavyojituma ajui huyu. Kwa sababu aliambiwa mafanikio yapo kwa kugusa. Ni ufahamu, tunadili na ufahamu. Kwamba hauna haja ya kutoili sana. Utaona tu mambo, yani utagusa tu utajishangaa mambo yanaenda vizuri. Sio kweli. Waliofanikiwa wote kawaulize, wana historia ya kuhaso, kupambana. Usipopambana unaishia njiani. Anasema bora nisijaribu nisije nikashindwa. Kuna watu wanaogopa kujaribisha. Biashara fulani inamjia ndani ya moyo wake. Vitumbua, vitumbua, mahindi ya kuchoma, mahindi ya kuchoma, mahindi ya kuchoma, mahindi ya kuchoma. Nitaweza kweli mimi? Kuliko kuja kukaa hapa kila siku unasema Bwana uniinue, nipande milima yo, Bwana. Unatumia hisia, oh Bwana, oh Bwana, kumbe una hela. Jaribu, acha uoga. Mwangalie mwenzako, jaribu, acha uoga. Mwenye haki anaanguka mara ngapi? Sio dhambini. Tatizo letu Likaka linakuwa lizinzi tu pale linasema neno la Bwana linasema, dada Perpetua, mwenye haki ataanguka mara 7. Hii ni mara ya 3. Bado mara 4, Mungu anisaidie. Mwenye haki anatestiwa mara 7. Hicho ndio kiwango cha Mungu cha kumtesti mtu. Mara ngapi? Mara 7 italeta character, tabia inayohusika. Halo? Hakuna kukata tamaa. Twende kwenye ufahamu. Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 3 na wa 4 inasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, yani imefichwa. Kusitirika manake ni kufichwa. Imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra. Sikia neno fikra, alafu lizungushie pale. Fikra zao wasioamini. Watu wasioamini wana shida gani? Wana shida ya kufikiria. Tunaenda vizuri hapo? Biblia hiyo. Watu wasioamini wana shida ya kufanya nini? Mbona watu wasioamini wana shida ya kufanya nini? Ukiona huna imani, una shida ya, kwa hiyo unahitaji muujiza, kwa sababu muujiza hauhitaji mtu anayefikiria. Jamani, kuna mtu ananielewa hapa? Nyewe upande huku mnanielewa? Ngoja nikae hapa. Nasema hivi, ukiona unahitaji muujiza, wewe hujui kufikiria. Watu wasiopenda kufikiri ndio wanahitaji nini? Na ndio maana Biblia inasema miujiza ni kwa ajili ya wasio, kwa sababu wasioamini hawapendi kufi, lakini wanaoamini wanafikiri. Niko na watu wanaofikiri humu ndani. Anasema Mungu wa dunia, mnakumbuka tulizungumza hapa wa Jumatano, eh? Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao isiwazukie nuru. Mwalimu alikuwa anazungumza hapa. Isiwazukie nini? Nuru ya injili ya utukufu. Unaona? Kwa watu wanaofuata miujiza hawana nuru ya injili. Kuna mtu amefuata muujiza hapa? Ninayo, nitakupatia. Lakini ngoja kwanza nikupe nini? Nuru. Anasemaje? Ili wasiuone utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Hapa tunamuona Tomaso. Tomaso, sawa? Mnakumbuka anamuulizaje Yesu? Tuonyeshe Baba, yatosha. Yesu anaambia nyie, anayeniona mimi amemuona nani? Kwa sababu mimi ni sura ya nani? Asimsome hapo, ni Kristo aliye sura yake. Hofu na yenyewe ni mfumo. Hofu, unaogopa hadi panya. Wa mama oye, wa mama juu, mijusi wana shida gani? Kuta mama yuko busy, huyo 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 nini? Mjusi. Mjusi. Hofu. Kama huwezi kutawala mjusi, yani huwezi kumtawala mjusi, wewe utatawala simba wewe? Hasira ni mfumo tu. Sisi kabila letu bwana hatupendage utani, tuna hasira kweli kweli. Ovyo, ujinga tu, ujinga tu. Si ni Biblia, hasira sinakaa kifuani mwa mpumbavu tu. Sana ni pumbavu ndo limesema moyoni mwake hakuna Mungu. Ishara ya kwanza kwamba ndani mwako hakuna Mungu ni hasira. Sisi kabila letu sisi huwa tunakasirika mpaka tunatikisika, tunatingishika. Na kama kuna kiti hapo naweza nikakichukua nikakupiga naye. Ujinga tu. Huyu ni mjinga, hana maarifa ya kutosha. Change your mind.
Mtu anakasirika mpaka anatetemeka. Ondoka nisije nikafanya kitu kibaya. Ondoka. Nikiwaga hivi mimi ni mnyama kabisa. Nikiwaga hivi. Change your mind. Uasi. Rebellion spirit. Roho ya uasi. Roho ya kwanza kupindua pindua. Wewe sio Chama cha Mapinduzi. Halo? Wewe sio chama cha Maki Chama cha Mapinduzi. Yaani matendo yanayofanyika na Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu ya jina. Sio kama mnanielewa. Ni lazima ndani kuwe na kitu kinachoitwa nini? Mapinduzi. Ndio sifa ya chama. Kwa hata ukikaa pale kesho akakupindua kule, jamani mbona wamemtoa ndio mapinduzi, unaelewa? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa kanisani hatuhitaji CCM. Sababu hakuna anayepinduliwa. Roho ya ufalme sio ya mapinduzi. Roho ya ufalme ni ya kuinuana. Hati ndio alikuwa anasema, walikuwa wanaongea mwinjilisti sijui nini. Ngoja nikwambie, kwenye ufalme hamna mkubwa, hamna mchungaji mkubwa kuliko mwinjilisti. Hakuna mwinjilisti mkubwa kuliko nabii, wala hakuna nabii mkuu, wala hakuna mtume mkuu. Nabii mkuu ni Yesu peke yake, na mtume mkuu ni Yesu peke yake. The rest ni watumwa kwenye shamba la Bwana. Tena sehemu nyingine anasema tusio na faida. Mwinjilisti wa kimataifa, kwenda zako, kwenda mataifa gani? Toka. Ujinga tu, ujinga. Vimataifa venyewe umeenda vitatu hivyo. Ya, nikiwa kule nani, nikiwa nani hapa Uganda. Uganda ndio taifa la kutubabaisha sisi. Shuhuda nusu saa zima za Uganda. Wakati unafika pale Kampala nikashangaa sana watu wa Mungu, kuna vitu ambavyo acha ujinga, peleka Yesu. Hiyo ndio message. Ati mchungaji wa wachungaji, wewe unamchunga nani? Mchungaji wa wachungaji ni Yesu. Hujawahi ndio maana hata mimi naambia wachungaji, mimi sina watu. Nyie ni mali ya Yesu. Na ndio maana mimi siumii. Nishajifunza, nishakuwa mtu mzima. Zamani bana ilikuwa mtu akiondoka, we moyo baba sema nini? Ovyo, ujinga tu. Change your mind. Watu hujawafia msalabani wako wewe. Umekufa msalabani. Umeshawahi kupigiliwa hata msumari mmoja? You have no people. Watu ni wa Yesu. Watumikie watu wa Mungu, utaishi muda mrefu. Ila ukitaka watu watumikie kama wa kwako, utakufa haraka. Hii ndio ujumbe wa ufalme. Kwa hiyo Yesu aliacha wengine, hakusema huyu ndio mkubwa. Alisema wengine, wengine, wengine. Manake waimbaji kama hawa wanatufundisha. Mnaona nyimbo zao ni ndefu, dakika 9 huwa na rekodi ya nyimbo dakika 9, kwa sababu wanatoa fundisho katikati ya wimbo. Si huduma ya ualimu hiyo tayari? Sasa unataka nini? Wengine wanakuja hapa ni nyimbo za kiinjilisti. Tulikuwa tuna bwana mmoja anaitwa Janga. We dungwa sindano upone, wewe dungwa, kama sio ugonjwa ni nini? Msomi kama wewe. Yaani yeye ni mipasho tu, anakupiga utaokoka, utajijua mbele kwa mbele. Si ni sawa? Na yeye ana nafasi yake. Sio? Jamani, mnanielewa? Alafu kuna mwingine yeye ameitwa kutia moyo tu watu. Akija, oh, Bwana nitie nguvu, Bwana nisaidie, nisonge mbele.
Wimbo haueleweki unaenda mbele wala nyuma, lakini yumo sawa. Nitie nguvu, utaona wanaotaka kutiwa nguvu. Kumbe wapo watiwaji nguvu, unaelewa? Na yeye ameitwa kwenye nini? Lakini kuna mwingine yeye ni maombi tu kwenye wimbo. Bwana akutane na shida yako. Si uimbe baba, eh? Naye ameitwa kwa hiyo wimbo. Kuna yule wanasema nani yule anaitwa Abiudi, Nani atakukumbuka siku sijui ya nani yako. Wengine wana yani ni kusutana tu, ya wengine yaache, lakini naye kaitwa, naye ni wengi. So define yourself, we ni wengine wapi? Hello? Hello? Na ukishajua we ni mwingine yupi, usijaji mwingine. Fanya kama Bwana alivyokuita. Kuna mtu ananielewa aseme amina nzito. Twende kwenye science kidogo. Mnaonaje? Bam! Mtaelewa sasa hapo? Isaac utanielewa kidogo. Nani mwana science mwingine? Very nice. Aha. Okay. Wengine wana mapengo, sawa. Mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. So when we talk of nafsi, tunaposema nafsi tunamaanisha hiyo kitu hapo. Hiyo umeiona hiyo? Hiyo umeiona hiyo kitu hiyo? Ubongo hiyo. Umeona inavyocheza? Hello? Mbona mna nani? Umeona hiyo bongo? Ngoja nikupeleke. Mfumo wa ufahamu unatokana na vitu vifuatavyo. Ufahamu wa mtu unatengenezwa na vitu vifuatavyo. Sasa, cha kwanza elimu. Cha kwanza elimu. Elimu yako ulionayo ndio imekutengeneza hapo ulipo. Wazungu wanatukalilisha mambo ambayo hayana maana. Kuna siku moja nikaa nisema hivi, yale yote nilikuwa nasoma chuoni, mbona siyaoni kama yanafanya kazi kwenye maisha ya kawaida? Sasa China watafundisha watoto wao viwanda vidogo vidogo, textile, sawa? Israeli watafundisha watoto wao kutengeneza bunduki. Kwa hiyo ukikutana na Mwisraeli yote akishatambulisha kwamba mimi ni Mwisraeli niliyeokoka, jua anajua kutumia na bunduki. Usimuona hiyo? Ukikuta Mchina niliyeokoka, ujue ana uwezo wa kuanzisha kiwanda. Na ndio maana wanatoka kule hawana nafasi, wanakuja huku kufanya nini? Wanaanzisha viwanda vya ajabu tu. Mwingine unakuta anaanzisha kiwanda cha nyuzi. Mimi na wewe hatujui kutengeneza nyuzi. Kweli, nyuzi ya kawaida hii. Nani anajua kutengeneza nyuzi? Si unaona? Wote tunanunua nini? Lakini wazungu walikuwa wajanja. Wakati wanatufundisha nani, physics is a branch of science which deals with matter in relation to energy. Tunakalili physics, mfumuko wa nani, mashine ikienda hivi, mashine ikienda, alafu mashine zenyewe hazipo. Sasa mwisho unakuwa mtaani tu una maarifa. Kuna rafiki yangu mmoja pancha, tulipata pancha, tulikuwa tunaenda Songea vijijini kwenye huduma. Akasema ngoja, kilicholeta pancha tu tunataka tutoe tairi, sawa? Tutoe nini? Sasa ngojeni kwanza, lazima muelewe tatizo. Ni engineer. Kwanza kilicholeta hii pancha friction, unanielewa? Ikaenda sijui ikafanyaje, bwana pigeni jeki hapa tutalala. Ana nazaria hana vite. Elimu zetu zina shape fahamu yetu. Si mnaona madokta wana namna hata wanavyotembea, eti wahasibu kuna namna elimu inawashape wawe vile, sio? Mainjinia, watu wa site eti hawajali site, hamna anayevaa suti. Ndio unakuta hata ana muhindi, ana mahindi huko anatafuna. Hiyo tofali weka pale. Sawa. Haiendani. Elimu inamshape mtu. Tuko sawa? Na hivyo maisha yake yataendana na vile. Kwa kuna nyumba ukiingia unajua hii nyumba ni ya engineer. Hello? Hivi naeleweka? Hii nyumba ni ya Ndio Bwana Alex? Yaani utakuta hii nyumba ni ya engineer. Sasa ya Alex haiko hivyo. Lakini huwezi kushangaa kukuta viatu vilivyokuwa viwekwe kule viko tu hapo. Sio shida. Kwanza unaweza ukadeki nyumba yako vizuri, yeye anapita na viatu. Kwa sababu sehemu zote anakokwenda site anapitaga na nini? Kwa unapoolewa na engineer uwe na moyo. Usije tu, Bwana nionekanie, jua, pata ufahamu kwamba viatu vitakuja. Mtu anaweza kama amechoka na simenti na nini, akajilaza kwenye shuka lako jeupe ulilotandika. Umechora, zamani walikuwa wanachora maua love, limechorwa hapa, yeye ndo anaweka miguu pale. Hivi ukuona? Kwani wewe ulimtandikia nani? So you need to know. Hello. Lakini ukiolewa na mwalimu vile vile uwe na ushirikiano kwenye kusahisha. Hebu chukua hayo, angalia swali la pili na la tatu nakupa ni. Majibu ni A na B, utasahisha. Uwe na ushirikiano. Usisema umekuja kuninyanyasa. Ndio. Elewa. Kwa hiyo hata yeye mwalimu kuongea anaongea na wewe kama mtoto. Si ndio? So, kaja. We nani? Hivi kuna nani huko? Kuna nani? Si useme naomba. Halijui kuomba. Kwa sababu kule watoto mguu pande, mguu sawa, nyuma, geuka. Wewe unategea, wewe unategea. Yaani muda wote mwalimu ni hivi. Kwa hiyo ana maneno, nasema ana maneno mengi. Kwa ukiolewa naye au ukioana naye, be serious. Jua hapa nitapewa lolote linalotokea mdomoni, lakini Bwana nisaidie. Lakini unatakiwa ujishape ili usitoe kila kinachokuja mdomoni. Nyie ni mke na mwalimu. Haleluya. So elimu inamshape mtu. Tuko sawa? Ukiolewa na vijana wanaopiga piga vyombo kama hivi, vidole vyao ni laini. Vidole vyao usitegemee atakusaidia kufua. Hawafuagi. Sio hao. Vidole vyao ni hawa wanafanya vizuri, si ndio? Vidole vyao ni elimu. Na ndio maana anasema tukiangusha kila na kila elimu inayojiinua. Unasikia? Kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo ipate kumtii Kristo. Mazingira yanatutengeneza ufahamu wetu unakoishi. Ujumbe wa Yesu katika Mathayo 4:17 anasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Hakuwa anamaanisha mseme Mungu tusamee, alikuwa anamaanisha geukeni, mbadilishwe, mfanywe upya. Na ndio anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na mambo yote yanakuwa mapya. Manake state ile ya kwanza aliyokuwa anaishi awali imebadilika, sasa anaingia kwenye state nyingine. Na nimependa pale kile kinachokuwa kimejibana kwenye mti. Halo, mlisikia kipepeo hatua ya tatu kinajificha kwenye mti. Tuko sawa? Kinakaa kwa muda kidogo, halafu kinajiachia. Piu. Kikitoka hapo sasa kinatoka na mbawa, kinaruka kipepeo. Amekuwa kipepeo. Ungemuona jana sio kipepeo, ni kiluilui. Leo ni kipepeo. Na ndio concept nzima ya ufalme wa Mungu. Tuko sawa? Sio Bwana Yesu, Bwana Yesu, natubu, natubu. No, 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 no. Fanywa upya. Sasa tunafanywaje upya? Neno linalotumika ni metaneo, toba. Mlikumbuka kwenye metamorphosis? Toba maana yake ni metanoeo. Na kinachotokea maana yake ni badilisha ufahamu, badilisha namna unavyofikiri.
Toba ni kubadilisha namna unavyofikiri. Kwa hiyo Paulo anaposema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, maanake anasema mgeuzwe kabisa, mtoke kwenye ufahamu wa kidunia ambao mlikuwa mmewekezewa, namna dunia ilivyokuwa inafanya mambo, namna mambo yalivyokuwa yanaenenda katika dunia. Mgeuzwe, mfanywe upya nia zenu, mind zenu sasa zianze kufikiri namna ya kuyajua mapenzi makamilifu ya Mungu. Manake hauwezi kuyajua mapenzi makamilifu ya Mungu ukiwa nje ya Mungu. Tuko sawa? Okay. Na neno meta linamaanisha kufikiri kuliko kawaida, juu zaidi au baada ya juu. Yaani kama leo ulikuwa unafikiria A, kesho kutwa tunategemea ukiwa Mkristo uwe unafikiria mbali sana. Na hiyo ndio inaitwa metamorphosis sasa kiroho. Tuko sawa? Jamani, amina. Yaani ni kosa Mkristo kuwa vile vile miaka 10. Sasa tumeokoka bwana. Wakati ninaokoka hapa kulikuwa hatukuwa na taa kama hizi zamani. Sio shida. Sisi tunataka ukisema umeokoka tuone na changes. Toka kwenye hatua ya yai, toka kwenye hatua ya lava, nenda kajibananishe mahali kama ambavyo tai huwa mwenyewe pia anajigeuza. Unajua hiyo? Akifika miaka fulani amechoka, anapanda juu sana mlimani, sehemu yenye baridi kali sana. Anakaa kule akiwa anateseka na ile baridi, lakini akiwa ana lengo la kunyofoa mabawa yote alionayo, kwa sababu amezeeka huyu na anaweza asifunction kama alivyokuwa ana function. Tuko sawa? Anaenda ananyofoa mabawa yale, ananyofoa. Kwa nini yuko sehemu ya baridi? Ni kwa sababu unajua kwenye baridi pia kuna maumivu yanapungua. Eti kwenye baridi jamani, eti hata wale sindano wanakisoma wakichoma alafu wakiweka kibarafu ni kama wanasema oh, uchungu ule wa sindano unafanya nini? Sasa ana plug in, anaondoa yale mabawa, anangoa mpaka anabaki kama kuku aliye tayari kukaangwa. Tuko sawa? Na anakaa kwa siku 100 na kidogo, 120, 180, anakaa siku 180, si ndio? Siku 180 anafanya nini? Anasubiria tena kitu kingine kipya kianze. Akishamaliza hizo siku 180, ni miezi mingapi hiyo? Miezi mingapi? Hali manake hawezi kuruka akatafute chakula, amefunga. Manake anabadilisha mifumo ya ndani, alafu zinatoka tena mbawa mpya. Alafu anasema sasa niangalie kama ninaweza kuona tena. Ndio sasa ataona mbuzi yuko pale chini, anafanya majaribio, anashuka kwa spidi kilomita 300, spidi 300 kwa lisaa. Sawa? Mwenzako huyo. Na ana focus jicho. Anakwenda anachukua mbuzi yule pap, alafu anampeleka. Na hata akiua nyoka, chakula chake kingi ni nyoka. Wale mnaoogopa nyoka ni mbabe akiwa hapa chini, yeye anashuka chini kidogo, pap, anamchukua, anamshika anavyomshika tu. Nyoka ukimuinua pale juu sio kwake, na anajua ili nikutawale lazima nikuchukue nikulete kwenye territory yangu. Na ndivyo Mungu anavyofanya ili atutawale. Anasema Yesu, nitakuja, nitawachukua, niwalete kwangu, ili nilipo na ninyi mfanye nini? Muwepo. Maana ya toba ni kuacha tabia za kale, kuacha fikra za kale, mitazamo isiyofaa kuhusu maisha, falsafa za uongo zinazohusu maisha. Umesikia? Sio tu kwanzia leo nakataa mapepo. Acha wewe. Kuna mapepo mengine huhitaji kuyakemea, na ndio maana kuna mtu akija na mapepo hapa ataanguka leo. Kama ufahamu wake haujawa sawa, kesho tena anakuja kufanya nini? Anaanguka.
Kama ufahamu wake haujakaa tena vizuri, kesho kutwa anaanguka. Hama, leo niko kisiginoni, kesho niko tumboni, kesho kutwa niko pua, pua, pua. Na linachezesha, pepo linachezesha pua. Sasa, hama kwenye pua, mwachie pua, mwachie pua. Utakuwa mjinga. Badilisha ufahamu wa yule mtu. Hiyo ndio deliverance inayotakiwa. Badilisha mindset. Akibadilika, kuna mapepo hayaji kwenye wenye akili. Pepo anaingia kwa mwenye akili. Angalia, angalia, angalia wanaoangukaga na mapepo, akili kidogo. Beyond that. Warumi 8:7, nia ya mwili ufahamu ni uadui wa Mungu, maana haitii sheria ya Mungu. Utaona hapo mwili ndiye adui mkuu kanisani. Kanisa, mwili ndio adui yako, na wewe ndio una mwili. Kwa sababu ya kutokukua, watu hawataki kukua. Kwa hiyo majanga yake ni kwamba mwili unawasumbua. Wangapi wanasumbuliwa na mwili? Nikitaka kuomba nashindwa, yani nikifungua Biblia nalala, muda wa kusikiliza neno yani ndio kabisa. Nenda kajicheki, muda wa kuangalia movie kama unalala wewe. Ulishawahi kulala kwenye movie? Tamthilia unaifuatilia kutoka mwanzo mpaka mwisho, episode ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na sasa hivi zimefika sijui episode ngapi, unajua zote unazifuatilia na unaweza kuzishuhudia. Maki wewe mfumo wa dunia bado haujakutoka. You need to change. Ulipende neno la Mungu. Daudi anasema jambo moja nimelitaka kutoka kwa nani? Nalo ndio nitakalo litafuta. Niwe nachungulia kanisani, si ndio? Anasema no, nikae uweponi mwa Bwana. Yaani katika Wayahudi hichi ndio kilikuwa kitu cha msingi, kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Kwenye Wayahudi kule hamna kuimbaimba. Hivi praise and worship ni mila za kizungu. Sio, mnanielewa nyie? Kwaya ya Yesu ilikuwa inaitwaje? GKFC kwaya. Hamna. Yesu ana kwaya. Kabla Yesu asa, naomba Petro panga, Yuda ndio soloist. Tulipokuwa Yeriko. Hamna. Yesu hakuwa na kwaya. Unajua kwa nini hakuwa na kwaya? Sababu na sidhani kama kulikuwa na mwimbaji kwenye chombo chama chake kile. Lakini wale jamaa ni wazee wa mitumbwi. Lakini this is the joy. Ukiweza kulipenda neno, ukawa na shauku ya kukaa kwenye neno kuliko kitu kingine chochote. Jana nilikuwa nimekaa na mke wangu wakati wameleta chakula. Immediately ukaja ufunuo mmoja. Pap! Nikamwambia kuna ufunuo hapa naupata. Tulia kwanza. Kuna ufunuo hapa. Natamani niache sahani. Sasa nitawavunja moyo wapishi. Natamani niende nikatulie niandike hicho kitu, kuna kitu kinashuka. Ndio Mungu anawatafuta watu kama hao. Na watu wa namna hiyo ndio watatenda makuu. Na ngoja nikwambie, mwanafunzi aliyefunguka kwenye neno, performance ya darasani haimsumbui.